Jambo kubwa kama hili lina njia zake. Lina njia zake na tumefika sisi hapa katika nafasi hizi kutokana na uzoefu tulionao, umri tulionao na tulioyapitia huko nyuma tulioyaona na kubwa.
Jamii, Sanaa, Utamaduni, KyataOnline tunakuzungumzia kile ambacho kinazungumzwa pia kwa kiasi kikubwa katika mitandao ya kijamii, na kwa siku ya leo tunamzungumzia kwa ufupi Ali Hassan Mwinyi aliyekuwa rais wa awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye aliongoza Tanzania tangu mwaka 1985 hadi mwaka 1995. Na kabla ya kuwa rais wa Tanzania alikuwa rais wa Zanzibar mnamo mwaka 1984 hadi mwaka 1985, ambapo pia alichaguliwa kuwa rais wa Tanzania kuanzia mwaka huo 1985 hadi mwaka 1995, ambapo Tanzania kwa mara ya kwanza katika historia yake kulihalalishwa mfumo wa vyama vingi. Amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 98. Ni rais ambaye atakumbukwa kwa mengi, ikiwemo semi zake ambazo zimetajwa kuwa ni semi za busara ambazo zinawalenga viongozi wa kisiasa, aidha viongozi kwa ujumla, ikiwemo pia na raia. Iwapo binadamu muda wako wa kuondoka duniani utakapowadia, basi unatakiwa kuacha historia nzuri kuliko kuacha historia mbaya, ambapo jina lako linapotajwa basi watu hupatwa na hasira na kulani vikali kile ulichoacha kama urithi. Kwa hiyo rais huyo wa Tanzania wa awamu ya pili baada ya Rais Julius Kambarage Nyerere ameiaga dunia akiwa na umri wa miaka 98. Hiyo Rais Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakumbukwa kwa mengi, ikiwemo kauli yake ambayo pia ilipelekea kupewa jina la Mzee wa Rukhsa. Rais huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya pili atakumbukwa kwa mengi, ikiwemo atakumbukwa kwa mengi miaka ya 1990. Unaweza kutuachia jibu lako katika komenti, kwa nini Ali Hassan Mwinyi aliitwa Mzee wa Rukhsa.